Bwana, naitwa Pacha Mondi, naangalia PTV Tanzania. Cha muhimu ni kubonyeza hapo subscribe hapo chini, mambo yanaenda.
Tukio zito na baya ambalo lilifanyika kwenye studio ya S2kizzy ambayo ni miongoni mwa studio zilizotengeneza mziki wa watu wengi sana ukiwemo waimbaji wa Injili lakini pia wanamuziki. Tunajua kwamba amekuwa ni producer mzuri wa WCB lakini pia ni producer mzuri wa wanamuziki wengine wakubwa sana. Sasa imetubidi tumpafute dada yake mrembo ambaye pia ni miongoni mwa watu ambao wanafanya kazi ya mziki vile vile, lakini pia ni mtu ambaye amekuwa akishinda na maproducer. Unajua kazi ya mziki wanafanya mpaka usiku, na hata ile tukio lilivyojitokeza ilikuwa ni majira ya usiku sana sana. Tuongee na dada yake tusikie yeye anatuambia nini, amelichukuliaje, lakini pia kuna vitu ambavyo amekuwa akivifanya kile linapoitwa leo vya kusaidia watu, ili tukio kwa upande wake pia litakuwa limemgusa kwa kiasi gani. Kwanza dadangu, poleni.
Asante, asante sana, asante sana. Kiukweli ili tukio kiukweli limenigusa kwa sababu ni kijana ambaye alikuwa amejishajipanga kwamba anaendelea na maisha yake, lakini wanatokea wanadamu au wanakwenda kumrudisha nyuma. Kiukweli inauma, inauma sana. Lakini yote kwa yote sisi tunasema kwamba tunamwachia Mungu. Mungu ndo atakayejua mambo yote, lakini sio vizuri kwa sababu mtu amepambana, amefanya kila fight, amefight afu I say inauma, inauma.
Ningetamani nifahamu kwa mazingira ambayo huwa mnaingia studio, maana wao walikuwa wanafanya kazi majira ya usiku. Kwa upande wako pia ni mwanamuziki, hebu tupe kidogo mazingira, namna ambavyo mnaenda kurekodi nyimbo zenu, kufanya nini mazingira ya usiku, huwa mnakuwa na hali gani, na hili linakuja inajitokeza pia kwa mazingira tu ya studio, huwa mnakuwa kwenye hali gani majira ya usiku?
Majira ya usiku inategemeana sana sana. Sometimes mtu unaweza hata usifunge studio. Kwa sababu unajua pale ni kila mtu anaingia, unajua hapa mimi ni kama vile duka. Mfano duka huwezi ikafika usiku eti nafunga duka kati wewe uko ndani ya duka, lazima uliache wazi. So hata studio ni hivyo hivyo, mtu anakuwa afungi, anajua tu hapa muda wote watu watakuja.
Watu watakuja.
Kwa hiyo ndio maana inaweza ikatokea tukio kama hilo, lakini ingekuwa kama mtu anafunga kabisa, mtu hadi anagonga anaingia, na anaweza akaja mtu akasema anakuja kurekodi pia. Hata ukifunga napo ni issue, sababu atakwambia na nyimbo yangu nataka nirekodi. So karibu huwezi ukajua ni kitu gani. Kwa hiyo ni kama imetokea kama ajali, inavyotokea ajali. Hatuwezi kusema kuna kitu alikosea au kitu gani ambacho alikifanya cha tofauti. Hii ni ajali kama ajali zingine. Yeah.
Yeah, kuna baadhi ya watu pia mitandaoni wamejitokeza akawa wanasema labda S2kizzy kuna watu ambao alikuwa amegombana nao, hao watu akawa ameleta watu wengine, hao wakawa kama wamegombana fulani, halafu wakaja wakasababisha vurugu. Kwa upande wewe producer S2kizzy, watu wengi wanamchukulia kama producer mpole sana, kama miongoni mwa maproducer ambao hawana maugomvi na watu. Wewe kwa upande wako huwa unamchukuliaje?
Ni kijana ambaye yuko vizuri, kwanza hana ugomvi na watu. Kusema kwamba swala la ugomvi mi siafiki sana, mi siafiki sana. Binadamu bwana, huwezi ukawaweza, huwezi ukawamudu wote kwamba eti wote wakuelewe Queen unafanya nini au unafanya, yani kwa ngumu. Kwa hiyo ni watu tu, tuseme ni watu, lakini kusema kwamba amegombana na watu mi hainiingia akilini.
Ni Queen, ningetamani kufahamu kwa upande wako, tumezungumzia masuala ya muziki sana, au producer S2kizzy, wewe binafsi unafanya muziki wa aina gani? Kwa sababu pia nadhani wana Harzbion wangetamani kuanza kufuatilia.
Mi nafanya mziki wa Injili gospel, ya naimba pale mziki wa Injili. Wanaweza wakaingia YouTube wakaangalia kazi zangu. Wanaandika Queen Mwambengale pale, watakuta kuna nyimbo zangu zote pale. Na pia wanaweza hata wakanipigia simu pia.
Na ningetamani kufahamu kwa nini uliamua kuchagua muziki wa Injili na sio muziki ambao anatengeneza S2kizzy na wasanii wengine na maproducer wengine pia?
Mimi nimeamua mziki wa Injili kwa sababu mziki wa Injili upo kwenye damu. Ya, ni muda mrefu sana nilikuwa napenda hicho kitu. Kwa hiyo ni kitu ambacho ninakifeel, yani ninapokifanya nasikia raha.
Okay.
Ya, napenda kwa sababu nasikia raha sana kufanya muziki wa Injili. Yeah.
Ni kitu ambacho umeingia kwenye uimbaji wa muziki wa Injili kwa sababu kuna baadhi ya watu, kundi la watu ambao unaofahamiana nao ambao walikuwa wamekulia kwenye mfumo huo ama tokea zamani nyumbani. Kitu gani ambacho kilikushawishi mpaka ukaingia huko?
Mimi kiukweli kuhusu kuimba mwenyewe najishangaa sababu toka nimezaliwa, yani mimi nina miaka 5, 7, nilikuwa nikiimba sana nyumbani, nimeimba Sunday school, nimeimba kwaya. So swala la uimbaji ni ambalo nimezaliwa nalo. Hakuna mtu ambaye amenifanya mimi eti nimemtamani fulani kaimba, nimetamani fulani, hapana. Ni jambo ambalo lipo muda mrefu sana ndani ya nafsi yangu ambalo lilikuwa linakuwa kidogo kidogo, linakuwa kidogo kidogo, hatimaye sasa ndio hivyo, na kupitia hii huduma ambayo Mungu ameweka ndani yangu, ndio maana nimeamua nifanye mambo kwa ajili ya jamii.
Okay.
Yeah.
Queen, umezungumzia masuala ya jamii na masuala ya uimbaji na masuala haya ambayo kakako pia amevamiwa. Hebu niambie, inapojitokeza unakuwaga na msukumo gani wa kwenda kusaidia? Kwa sababu pia tunaweza kutegemea siku na utangazia nahitaji uende kufanya charity kwa ajili ya S2Kizzy pia. Kitu gani ambacho kinakusukuma mpaka unajitolea kwenda kusaidia watu?
Yaani kitu kinachonisukuma waga napiga mahesabu, laiti ningekuwa mimi. Yaani ile tatizo anavyolipata mtu, hebu ligeuzie liwe kwako. Alafu unasema ningekuwa kwenye wakati gani? Unajua unavyojitokeza kumsaidia mtu anapata faraja sana. Anapata faraja sana. Kwa hiyo ndio maana unakuta mimi nakuwa mwepesi kwa sababu ile tatizo linapomkuta mtu, rudisha kwako, sema mfano lingekuwa langu sasa hivi ingekuwaje? Ndivyo anavyopata mwenzangu ambaye limempata sasa hivi. Kwa lazima niende nikampe faraja, lazima niende nikamwangalie, vitu kama hivyo. Lakini kama mtu ana tatizo afu ulibebi, huwezi ukaumia sehemu yoyote. Huwezi ukaumia.
Okay, sawa. Na labda wangetamani watu kufahamu huduma yako ya kwenda kusaidia watu, utoaji ya vitu, huwa ni huduma ya design gani? Unaenda unawapa vitu gani mara nyingi, na ni watu wa design gani pia ambao huwa unawatembelea?
Sana sana nawatembeleaga sana sana ni watoto, tuseme kwa mfano kama watoto wa shule, labda let's say vitabu, madaftari, peni, unaona vitu kama hivyo. Na sasa hivi sasa ninadili sana na wanawake, pad, pampers, vitenge, kanga, sababu wanahitaji vitu kama hivyo kwa sababu wanakuwa wanapata wakati mgumu sana, wanachafuka ovyo, kwa hiyo wanahitajika wajistiri nao. Kwa hiyo wanahitajika pad, pampers, kanga, vitenge, sabuni, vitu kama hivyo. Vikipatikana inakuwa ni nzuri nzuri sana. Yeah.
Na hebu nielekeze kidogo program ambazo ulishawahi kuzifanya kabla ya kipindi hiki cha leo kuweza kufika, kabla mimi kuja kuzungumza na wewe. Ni program gani ambazo ulishawahi kuzifanya za kusaidia watu na watu pia wakaitikia?
Ya program ambazo nishawahi kufanya ni programu hizi za watoto ambao wanaishi mazingira hatarishi. Ya nimeshazifanya sana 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 huko nyuma.
Naomba utume ujumbe kwa, kuna binti moja inaitwa Zuchu, jana amekwenda akaandika ujumbe mzito kulingana na uvamizi ambao umefanyika jana wa producer ambaye amekuwa ni sehemu ya maproducer wanao produce pia mfumo wa nyimbo zako. Akawa amesema kwamba labda nikusomee, alijitokeza akawa ameumizwa sana na ujumbe ambao ulikuwa yani niseme tukio zima ambalo lilikuwa limejitokeza kwa siku ya jana. Na wewe kama mwanamuziki ambaye unafanya muziki wa Injili, tunafahamu ya kwamba Zuchu anafanya muziki ambao sio wa Injili by the way, anafanya muziki wa kidunia, lakini aliguswa na yeye na hili jambo. Ningetamani kusomea hili jambo nalo pia uweze kulisikia kile ambacho alikiongea, alafu nipate pia na ujumbe wako pia. Kwa upande wake aliandika ujumbe ambao unasomeka hivi. Cha kwanza alimshukuru kiongozi anaitwa Humphrey Polepole ambaye ni kiongozi nadhani unamfahamu pia.
Yeah, namfahamu Polepole.
Yes, sawa. Humphrey Polepole aliandika ujumbe ambao unasomeka hivi: tumepokea taarifa za kuvamiwa studio ya S2Kizzy ambako wasanii walikuwa wakijiandaa kurekodi, na wewe pia ni miongoni mwa msanii ambaye huna rekodi sana nyimbo. Akasema amepigwa na kufanyiwa vitendo vya unyanyasaji na haikubariki. Tumesema na jeshi la polisi, yani TANPO, kuchunguza tukio hili ili haki ipatikane na kuchukulia hatua kali wavamizi wote. Ulikuwa ni ujumbe wa Humphrey Polepole. Kwanza wewe unaweza ukasema nini kuhusiana na huu ujumbe?
Huo ujumbe kiukweli naye ni kama mwanadamu, pamoja kwamba ni kiongozi wa chama au let's say wa nchi, lakini naye ni mwanadamu. Kwa hiyo amezungumza vile anavyofeel yeye kwamba naye labda imempen. Ndio maana amesema lazima tufuatilie, lazima tufanye hivi. Sasa hapo tuombe Mungu ifuatiliwe kweli. Yaani hapo ni maombi kwamba hilo jambo alilolitamka liwe kweli. Hapo ndo itapendeza zaidi. Lakini kama ikiwa tu ni maneno ambayo yameandikwa tu bila action yoyote, kiukweli haitoleta picha nzuri. Ya, ili tujue tuko naye pamoja, amepata maumivu Humphrey Polepole, na yeye afuatilie hili jambo kwa action kabisa, ili jambo hili lipate kupata mwafaka mzuri.
Okay. Sasa Zuchu aliweza kuandika sasa ujumbe kulingana na hiki ambacho alikiongea Polepole. Akasema, ubarikiwe sana Mheshimiwa H Polepole kwa kupambania kijana wako kama msanii. Nimesikitika mno maana mimi ni moja kati ya watu ambao wanafaidika na hizo studio za S2Kizzy. Akaendelea kusema kwamba unyanyasaji waliofanyiwa na vijana wake, aliofanyiwa na vijana wake haukuwa sahihi na sio Tanzania tunayoijua sisi. Hii ni nchi ya amani na upendo. Kwa sisi wenye kazi za usiku kama wewe inaogopesha sana, na kama watu wachache wanasababisha tufikie huku, hakika ni jambo baya sana. Ningetamani kujua kwa upande wako umeichukulia vipi point ambayo ameiongea msanii mwenzako?
Hiyo pointi yani mwenyewe kaiongea kulingana na vile alivyoumia. Unajua kila mtu anavyoandika point ina maana ni jinsi gani alivyoguswa. Unaona, kila mtu anaambiwa kimtokacho mtu ndo kilichomjaa ndani. Kwa hiyo hiyo ameiandika akiwa na uchungu ndani, na umeona alivyoongea kwamba na mimi ni mmoja wao wa watu ambao wanarekodi hapo. Kwa hiyo imempain na ndio maana ameongea hayo maneno. Ni pointi nzuri na ameongea hisia zake zote juu ya hilo tukio. Ni zuri pia. Yeah.
Bwana, tunashukuru sana na pole sana kwa kukuchosha, pole sana, najua una hali ngumu sasa hivi.
Asante, asante sana. Mimi nashukuru pia. Yeah.
Hebu jaribu kuzungumza kidogo na wana PTV ambao wanakuangalia ili wajue wanafanya nini kwa ajili yako.
Kwanza kabisa nawapenda na bila nyinyi mimi hapa siwezi kufika popote. Nahitaji support yenu, nahitaji mfuatilie kazi zangu, nahitaji mnifuatilie nini ninafanya, na nitafurahi sana kwa sababu nyie ni watu muhimu kwangu. Yeah.
Asante sana.
Asante sana.
Bwana, mnaitwa Pacha Mondi, naangalia PTV Tanzania. Cha muhimu ni kubonyeza hapo subscribe hapo chini, mambo yanaenda.